Kiukweli Mwalimu ni mtu ambaye sijui hata niseme nini. Ni kama taifa lilipewa tunu hivi. Unaona? Moja ya vitu ambavyo namkumbuka Mwalimu, ambavyo huwa naamini kabisa mtu mwingine asingekifanya, ni kututengeneza kwanza muungano. Muungano yeye na Mheshimiwa Karume walitaka kuitengeneza nchi iwe moja. Leo tunaitwa Watanzania kwa sababu ya Mwalimu. Lakini sisi kwa mfano hapa niliposimama, sisi tumetoka bara she. Leo tuko huku pwani, tunaishi zaidi ya nyumba kama tuko nyumbani hivi bila Mwalimu. Sisi huku pwani huku tungekujaje? Sisi watu wa bara. Kwa hiyo Mwalimu hatuna, yani sisi hatuna cha kumlipa, ila yeye Mungu tu ampunguzie dhambi zake. Kwa hiyo Mwalimu tunamkumbuka kwa vitu vingi, kwa sababu moja ya vitu vyake vingi vya msingi alikuwa kwanza sio mgomvi. Umenielewa? Yeye alikuwa anahubiri wa amani tu. Yaani kama hivi tunafanya kazi pamoja, yeye ndo watu walikuwa wanataka mkae pamoja, muwe pamoja, neno liwe moja, na hata mkigombana basi mkae chini msuluhishwe, neno liwe moja. Vitu ambavyo sasa hivi watu wengi hawafanyi. Hawafanyi. Shida yake ilikuwa watu sio vitu. Unaona? Na ndio maana hata tukiambiwa tunaangalia kwenye vipindi vyao wanasema nafikiri Mwalimu ndo kati ya marais maskini hapa Afrika peke yake. Unaona? Lakini Mwalimu kama angekuwa anaamua hata kujilimbikiza hizo mali, sijui leo angekuwa na mali kiasi gani. Jana nilikuwa naangalia kwao huko Mitongo, naambiwa nyumba hii ikajengewa na jeshi. Nyumba hiyo ndo ya asili. Hebu fikiri rais wa nchi unastaafu leo, unaachia madaraka mwenyewe alafu unaenda kulima. Mimi nafikiri hata ingekuwa mimi siwezi nikaenda Ikulu alafu nikaenda tena kulima shamba. Kwa hiyo yeye alikuwa na moyo wa peke yake. Yani alikuwa ni mtu kweli. Shida yake ilikuwa watu sio vi. Lakini viongozi wetu tunaona viongozi sasa hivi wana shida na vitu. Wana shida na matajiri. Maskini wengi wengi. Lakini Mwalimu kwa kiukweli Mungu tu ampunguzie dhambi. Mimi sina hata cha kusema. Madhambi yake mengi mengi kama alikuwa naye, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika huko aliko. Mwalimu ampunguzie dhambi Mwenyezi Mungu. Lakini ni mtu bora, ni rais ambaye hata ukigombana na mtu unaanza kuogopa, mbona niko Dar es Salaam, niko Tanzania. Mwalimu hataki habari ya ugomvi. Mwalimu alikuwa hapendi habari ya ukorofi. Kama alikuwa anazunguka nchi zote za Afrika, anaenda huko si kusini, si Msumbiji, si Malawi, si mpaka mimi nafikiri anakufa. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, nilikuwa naona alikuwa msuluhishi wa mgogoro wa Rwanda na Burundi. Yaani wanapigana wengine nchi nyingine, halafu yeye anaenda kusimama katikati, anawaambia kabisa jamani, hebu kaeni, mnapigania nyinyi nini wakati nyinyi ni wamoja. Kwa hiyo na sisi tuko huku mtaani, tuko dampo, tunapambana. Sisi ni wamoja. Tukipishana kidogo mmoja anashuka, nakaa. Ndio hiyo faida ambayo tumepata.
Mimi kama mimi, kitu ambacho na muenzi Mwalimu, cha kwanza ni ule uzalendo wa kweli aliokuwa nao kwa miaka yote ambayo tumekuwa. Kwa hiyo na muenzi kwa uzalendo wa vitendo na alichopambana sana kuipigania amani mpaka kwa sasa tunaishi kwa amani sisi. Kwa hiyo na muenzi, kwa hivyo ina maana nadumisha amani.
Tukio gani au kitendo gani ambacho ukikiona au ukikisikia unamkumbuka Mwalimu Nyerere?
Kitendo ambacho nikikiona au nikikisikia nachomkumbuka Mwalimu Nyerere ni niseme tu ni vile tu alivyoweza kujitoa kuandaa watu viongozi bora wa baadaye. Kwa mfano kama sasa hivi tumeona viongozi waliofuata hizi awamu za mfano kwa JK na wengine waliofuatia, tuliona ni kama mazao yake ambayo alifanya nao kazi. Tafsiri yake ambacho nikumbuka ni kwamba aliandaa vijana bora kwa ajili yake.
Hamna vita, hamna nini, hamna nini. Bila yeye yani singeona mengine. Bila yeye aka tunafanya kazi, tunapambana, tunapambana, 200 300 tunapata. Hivyo tu tuseme tu Mwenyezi Mungu yani asante, amlaze mahali pema peponi huyo Julius Kambarage Nyerere.